Sallallahu alayhi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar a'adhana Allahu minan nar. Tuanza kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Sala na salamu zimwendewa mwisho wa manabii, mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na sahabaze kiram na Waislamu wote wataojikubalisha kufuata mwenendo wake kwa wema hadi hiyo siku ya mwisho. Allah, nasi tunakuomba tujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Watukufu Waislamu, kwanza tunazitoa shukurani kwa niaba ya wale ambao tuko wote kutoka jiji la Bujumbura. Tunazitoa shukurani za dhati kwa kweli kwa mapokezi, na shekhe wangu kata kutamka jina halaumiki, maana kidogo majina yetu kuna wakati mwingine inabidi ikhfa ziingie ndani yake. Sasa wakati huyo hawezi akalaumika mtu kama ataweka idhar, maana sisi tunakwenda ni NIYONKURU ABDUL-JABBAR, hiyo niyo huu tunaandika niyo nkuu, lakini ni kawaida tu. Allah amlipe kila la khairi. Kisomo chetu kama alivyosema shekhe wetu, kimbilieni kwa Allah tabaraka wa taala, fafirru ila Allah. Kisomo hichi ndugu zangu Waislamu kina umuhimu wake wa kipekee. Alfiraru ibadallah, alhurubu min shay'in ila shay' wa min shay'in mukhifin ila shay'in amin. Kukimbia ndugu zangu Waislamu ni kukimbia kutoka kwenye kitu ambacho kinakunyima usalama. Kukimbia kitu unakimbilia sehemu nyingine, kukimbia kutoka nafasi unakimbilia sehemu nyingine, kukimbia kile ambacho kinachokutisha kinakutia uoga, ukakimbilia fasi ambapo utapata usalama. Ndiye Allah katangaza, fafirru ila Allah inni lakum minhu nadhirun mubin, katika Dhariyati hiyo aya 50, kimbilieni kwa Allah. Kisha nimwambia mtume wake atupe ujumbe, hakika mimi kwenu ni mwonyaji tu aliyekuwa wazi. Walfiraru ibadallah, watu wa Allah, jambo hili la kukimbia wanazuoni wetu wameligawa sehemu mbili, wakasema ni nawaan, linazo sehemu mbili. Firarul ashqiya, kuna kukimbia kwa waja waovu wasiomjua Allah, wenye kumwasi Allah tabaraka wa taala. Wa firaru suada, na kuna kukimbia kwa waja wema, wale wenye kumridhisha Allah tabaraka wa taala. Fafiraru al-ashqiya, ama kukimbia kwa waja wema, fahuwa firarun min Allahi la ilaihi, kukimbia kwa wale ambao wenye kumwasi Allah. Firaru al-ashqiya ni wale ambao katika kukimbia kwao wanamkimbia Allah tabaraka wa taala. Firarun minhu ila dunya, ni wale ambao kukimbia kwao wanamkimbia Allah, wanakimbilia dunia. Firarun ila almaasi, ni wale ambao wanamkimbia Allah wanakimbilia katika maasi. Firarun ila shahawat, ni wale ambao wanamkimbia Allah wanakimbilia katika matamanifu ya nafsi yao. Firarun ila dhulumat, ni wale ambao wanamkimbia Allah wanakimbilia gizani. Firarun ila almuhlikat, ni wale ambao wanamkimbia Allah wanakimbilia katika mambo yatakayoangamiza. Allah tabaraka wa taala akazungumza kutuonyesha hali za hao watu ambao wanamkimbia Allah tabaraka wa taala. Akasema Allah katika Mudaththir 49 mpaka 51, Fama lahum ani tadhkirati mu'ridin kaannahum humurun mustanfira farrat min qaswara. Wana nini hao? Mbona wanaposikia utajo wetu wanakimbia? Mbona kila wanaposikia utajo wetu wanaupa mgongo? Wanakuwa ni mfano wa punda zenye zimesambaa huku na kule, punda ambao wenye kumkimbia simba. Ndugu zangu Waislamu, hiyo ni habari ya wale watu ambao wasiomjua Allah, wenye kumwasi Allah, wenye kwenda kinyume na amri zake Allah, huwa wanamkimbia Allah tabaraka wa taala badala ya kumkimbilia. Waqad kana min waladi Nuhin alayhi wa ala nabiyyina salatu wassalam man akhbara Allahu ta'ala anhu. Allah jalla jalaluhu anatupa habari fupi ndugu zangu Waislamu, lakini yenye uzito uliokuwa mkubwa kuhusu habari ya mtoto wa Nuh alayhi wa ala nabina salatu wassalam. Nuh ndugu zangu alikuwa na mwanaye ambaye alikuwa anaenda kinyume na amri za Allah, na kaumu ya mtume Nuh walikuwa wanamuasi Allah. Allah tabaraka wa taala alipochukua uamuzi wa kuangamiza, akampa habari hiyo nabii wake Nuh. Nuh akawafahamisha wafuasi wake na akaitengeneza safina, akaijenga safina. Baada ya kumaliza akawaambia watu wanaotaka kunusurika wanatakiwa wakimbilie ndani ya safina. Watukufu wa Islam, Allah anatueleza habari ya mwanaye annahu farra ila jabalin ya'simuhu min alma, kwamba yeye huyo mwanaye mtoto wa Nuh yeye alichukua jukumu la kukimbilia milimani, ya kukimbilia kwenye mlima akiwa na mategemeo ya kwamba mlima utamkinga kutokana na maji. Japo maji yawe mengi kiasi gani, japo maji yazidi kiasi gani, aliona kwa mtazamo wake kwamba maji yatamkinga. Akasahau ndugu zangu Waislamu kwamba yeye amemkimbia muumba, kisha anakimbilia kwa kiumbe cha huyo muumba aliyemkimbia. Mlima ndugu zangu, milima watu wa Allah ni katika viumbe vya Allah. Akaona kwamba ukubwa wa mlima unatosha kumpa msaada. Ndugu zangu Waislamu, faqala lahu Nuhun alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Hapo ndipo nabii wa Allah Nuh aliinua sauti, anampigia kelele mwanaye. Mambo yameanza kubadilika, watu wameshaingia ndani ya safina tayari, mvua inaanza kuteremka kwa kasi ya hali ya juu, maji yanateremka. Ndugu zangu Waislamu, kama alivyoyasifu Allah, alifungua milango, fatahna abwaba samaa bima'in munhamir wafajjarna al-ardha uyuna faltaqa al-ma' ala amrin qad qudir. Sikiliza Qur'ani maajabu yake. Allah kusema mvua iliteremka, fafatahna abwaba samaa, kwamba tulifungua milango ya mbingu, sio tone moja moja. Allah kafungua milango, halafu ardhi Allah akasemaje? Wafajjarna al-ardha uyuna. Allah hajasema wafajjarna uyuna al-ardhi, kwamba tulifungua vichemchem kutoka katika ardhi zipandishe maji. Allah akasema wafajjarna al-ardha uyuna, kama kwamba ardhi yote aligeuza kuwa ni chemchem. Faltaqa al-ma, maji ya juu na ya chini, ndugu zangu, inabidi yakutane. Nuhu anaingia, anainua sauti, anamuona mwanaye anakimbia nafasi ambapo sio yenyewe, anaelekea nafasi ambapo siko, safina haipatikani. Akainua sauti, ya bunayya, e mwanangu, irkab ma'ana wala takun ma'al kafirin. E mwanangu, irkab ma'ana, njoo upande pamoja na mimi, usendi huko, wala takum ma'al kafirina, usi pamoja na makafiri, usi pamoja na kumwasi Allah. Tazama jibu la mwanaye, ndugu zangu, namna ya wale waja wenye kumkimbia Allah. Kijana akatumia akili kabla ya dalili, kaona mlima na ukubwa wake, mimi nikisimama kwenye chongo kabisa, kwenye kilele cha mlima inatosha, mlima ule utanikinga. Akamwambia baba yake, akamjibu baba yake, saawi ila jabali yasimuni minal ma, baba, mimi nitakimbilia juu ya mlima na imani mlima unatosha kunikinga na maji.
Unakimbilia wapi ndugu yangu Muislamu? Fafiru ila Allah. Ukitakimbia kimbilia kwa Allah. Kijana anaelekea kwenye mlima, anaona pale ndio maokokeo yake. Fafiru ila Allah, kimbilia kwa Allah. Nuhu anamuita huku, yeye anaelekea mlimani. Kijana alipoanza kuchukua msafara wa kuelekea mlimani, Nuhu anainua sauti. Mzazi, ndugu zangu Waislamu, huruma wa mzazi, machozi anamteremka, anamwambia mwanae, la asima lyauma min amri llah illa man rahim, mwanangu, leo hakuna atakayenusurika leo isipokuwa ameingia ndani ya safina, huyo ndiye atakayeipata huruma wa Allah. Ni hapa tu ndo njia moja tu kwa Allah alipotayarisha. Ama mlima ni kiumbe cha Allah. La asima lyauma min amri llah, leo hakuna cha kukusaidia, hakuna jambo litakalokusaidia leo. Siku ya leo watakaokuwa nje ya safina wataangamia. Kijana anamwambia babake, mimi naondoka. Tazama waja wa Allah, matokeo yalikuwaje? Kweli anautazama mlima na akili ya mwanadamu inaonyesha kwamba mvua hata ipige kiasi gani, hata inyeshe kiasi gani, haitafunika mlima. Huu ni mtazamo wa binadamu, lakini Allah akiamua jambo ameamua. Allah akiamua jambo ameamua. Ndugu zangu, la asima lyauma. Nuhu anamwambia, maana ana habari ya uhakika kutoka kwa muumba wa mbingu na ardhi. Allah ameshahukumu ya kwamba yule ambaye atakayekuwa nje ya safina huyo ataangamia. Anaambia mwanangu, rkab mahana, panda pamoja na mimi. Na hapa kwa kweli ndugu zangu, naipa nafsi yangu ujumbe na nafsi yako, panda katika huyo msafara, panda katika, jiunge na huyo msafara wanauita wenyewe al-aidina ila Allah, wale wenye kurejea kwa Allah tabaraka wa taala. Fafiru ila Allah. Mwanaye alikataa, akapanda, anakwenda anaelekea mlimani, lakini hakufika alikokuwa anakwenda. Allah anatuambiaje ndugu zangu baada ya maneno, wahala bainahuma almawj fakana min almughraqin. Ulipita baina yao, lilipita wimbi kali kama mlima, likapita baina ya Nuhu na mwanaye, akawa tayari mtoto ameingia katika orodha ya wale walioangamia, wale ambao wamepelekwa na maji, minal mughraqin, wale ambao wamepelekwa na maji. Fafiru ila Allah. Muislamu ukitaka kukimbia, kimbilia kwa Allahu tabaraka wa taala. Amma firaru suhada, ama kukimbia kwa waja wema, ndugu zangu, fafiraru min dunya ila Allah, ni wale ambao wanaikimbia dunia wanakimbilia kwa Allah. Firaru min ad-dalalati ila al-huda, ni wale ambao wanaukimbia upotevu wanaelekea kwenye uongofu. Wa min al-bid'ati ila sunna, ni wale ambao wanakimbia uzushi, wanakimbia bid'a, wanakimbilia kwenye sunna. Wa min al-kufri ila al-islam, ni wale ambao wanaukimbia ukafiri wanakimbilia kwenye Islam. Wa minashirki ila tauhid, ni wale ambao wanaikimbia shirki na wanakimbilia kwenye tauhid. Firarun minhu ilaihi ta'ala, ni wale ambao katika kukimbia kwao wanamkimbilia Allah tabaraka wa taala. Fafirru ila Allah, kimbilieni kwa Allah. Hadhihi alaya, watukufu wa Islam, aya hii na ufupi wake katika surati Dhariyati ina maajabu makubwa ya huwezi ukaamini, ndugu zangu Waislamu. Idh anna alfirara la yakunu illa min, nifate vizuri nafasi, kwa kuwa kukimbia katika lugha ya Kiarabu inashindikizwa na herufi min. Siingii sana katika mambo ya lugha, maana mimi si mtaalamu huko. Inashindikizwa na herufi ya min, maana ukikimbia ni maana kuna nafasi upo unakimbia kutoka hiyo nafasi na kuelekea sehemu nyingine. Kuna chenye umeokopa unakikimbia hicho kitu, kwa hivyo inashindikizwa na neno min. Lakini wala yakunu ila, haiwezekani eti mtu asikie uoga umuokope mtu kisha umkimbilie, uiokope simba kisha uikimbilie. Hakuna hilo jambo.
Allah tabaraka wa taala anatupa mifano. Hebu sikiliza Qur'ani, law ittala'ta alaihim lawallaita minhum firara wala mulita minhum ru'ba. Allah anatuambia habari ya Ashabul Kahfi, vijana walipoingia ndani ya pango, Allah aliweka mauzauza ya mambo ya kutisha, kila akisogelea mtu mle. Allah anasema law ittala'ta, ukichungulia tu mle utakayoyaona mle ndani ya pango, ili usiingie, basi utajikuta umegeuza mgongo. Allah akatumia neno, ndugu zangu, la wallaita minhum, yani unakimbia kule unapaka. Barakallahu fik. Naam. Kwa hivyo wakati ukiwachungulia wale waliolala humo, la wallaita, Allah anasema minhum, inatumika herufi ya kuonesha kwamba hiyo nafasi kwenye huko utakimbia kutoka hiyo nafasi ukimbilie sehemu nyingine, haitatumika ila. Tazama mfano mwingine, Allah tabaraka wa taala anazungumza kuhusu Mtume Musa. Waqala Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wasalam li Firaun. Kumbuka Musa alipomwambia Firaun, fafarartu minkum lamma khiftukum. Allah anatumia herufi ya min, nikakukimbieni. Musa anamwambia Firauni, pindi mliponitisha, niliposikia uoga nilikukimbieni. Yani akatoka kwenye wako akakimbilia sehemu nyingine. Allah anazidi kutuambia fama lahum ani tadhkirati mu'ridin kaannahum humurun mustanfira. Sikiliza hili neno, farrat min qaswara. Tena kukimbia ni kutoka kwenye huko unakimbilia sehemu nyingine. Allah akatupa mfano mwingine. Allah anatuambia katika surati Al-Jumua, qul innal mauta alladhi tafirruna minhu, ni kukimbia. Waambie hicho kifo ambacho mnacho kukimbia, fa innahu mulaqikum. Sikiliza waja wa Allah, Allah anatuonyesha namnavyo Qur'ani inavyochambua mambo. Kwa kukimbia, yani kuna sehemu huko unaitoka hiyo nafasi, kuna mtu ambaye unamuogopa, unamkimbia, unakwenda mbali yake. Lakini Allah tabaraka wa taala alipozungumzia kukimbia kwa upande wake, Allah tabaraka wa taala hakutumia neno min, akasema fafirru ila Allah, kimbilieni kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa kuwa hili jambo la kukimbia kwa Allah linatofautiana na hizi habari zote tumezungumza za kukimbia hapa. Kwa nini ndugu zangu? Lianna hadha alfirar, kwa kuwa huku kukimbia kwa kukimbilia kwa Allah firarun dakhiliyun, ni kukimbia kwa undani, firaru min nafsika ila Allah. Wakati mwingine hata nafsi yako unaikimbia ukikimbilia kwa Allah. Firarun min raghabatika ila Allah, wakati mwingine unakimbia mambo unayapenda unakimbilia kwa Allah. Wa lisanu halik, wakati huyo lugha yako ya kihali, inni dhahibun ila rabbi sayahdin, hakika mimi naelekea kwa Mola wangu, ila rabbi, naelekea kwa Mola wangu na imani ataniongoza. Safati hiyo aya 99. Walajibu anna Allah ta'ala, sikiliza maajabu katika hii aya mengine. Katika aya hii Allah lam yadhkuri aljihata allati tafirru minha. Allah katika aya hii hajaeleza ni upande gani umetoka wakati unakimbia. Allah hajaeleza huko kwamba umetokea upande gani wakati wakimbia. Hapana, inama dhakara aljihata almatluba, Allah amezungumzia upande tu unaokusudiwa. Fafiru ila Allah. Kwa nini ndugu zangu? Wakati wa kukimbia tumetaja, unaweza ukatoka kwenye bid'a, ukatoka kwenye zinaa, ukatoka kwenye ulevi, ukatoka potelea mbali, maadama ni fasi mbovu, toka huko Muislamu, kimbilia kwa Allah tabaraka wa taala. Wakati wa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithi imepokea Imamu Muslim. Alikuja mama mmoja kutoka Juhaina, Kaja mpaka mbele ya mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Sikiliza watu waliokimbia wakamkimbilia Allah. Ni yeye pekee ambaye unamuokopa kisha unamkimbilia, tofauti na simba ukiokopa unaikimbia. Allah wenye kumuokopa hawamkimbii, bali wanamkimbilia, wanamwelekea yeye Allah. Mama akafika mbele ya mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, tumbo limesukuma watu wa Allah, ana mimba, ni mjamzito. Akamwambia mtume maneno mazito kuonesha kwamba watu walilelewa kwa mafunzo. Akamwambia Rasulullah, asabtu haddan fa aqimhu alayya. Ya Rasulullah, nimeangukia kosa ambalo lina hukumu ya kisheria. Asabtu haddan, nimeangukia kosa ambalo lina hukumu ya kisheria, na kuomba nisimamishie hiyo hukumu. Yani ya Rasulullah, mimi ni mjamzito na nimepata mimba hii katika njia zisizokuwa za halali, ni njia ya uzinifu, halafu jambo lizito zidi yangu ya Rasulullah, nimefanya hilo tendo baada ya mimi kuolewa. Anajileta mwenyewe. Fafiru ila Allah, mpaka mbele ya Nabii Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Rasul akamtazama, hawezi kumsimamishia hukumu na mama ni mjamzito, kumwambia rudi, ukishazaa utakuja. Wallahi mama anamaliza kuzaa, hakuna kupoteza muda, maana harara ya maasi inaunguza nafsi yake, dhambi aliyoifanya inamnyima usalama, analazimika tu akimbilie kwa Allah tabaraka wa taala. Akaja mpaka mbele ya Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Rasul anasema bado mtoto mdogo, rudi ukamlee ingalao miaka miwili, halafu utarudi. Mama anaona msafara ni mrefu, naweza nikafa mimi hapa sijatakaswa. Na wewe ndugu yangu Muislamu, unaijua nafsi yako, unasubiri nini kukimbilia kwa Allah? Unasubiri nini ndugu yangu kurejea kwa Allah tabaraka wa taala? Mama alivyozaa kaja lea mwanaye miaka miwili, kaja inasemekana alimuuzia kitu kama kitumbua hivyo, kampa mtoto mkononi, anajilisha ili kumpa mtume sura ya kwamba mtoto ameshakuwa anaweza akajisukuma mwenyewe akiwa na mtu mwingine pembeni, hata kama mimi siko. Rasulu sallallahu alayhi wasallam akaamrisha watu wa Allah, likachimbwa shimo, akakazwa nguo zake radhiyallahu anha, kawekwa ndani ya shimo. Hebu fikiria hii sura Muislamu, mawe yamepangwa hapo, yalidondoka mawe kwenye mwili wake, mfano wa matone ya mvua. Mawe yalimdondokea mama, anapigwa mawe kutoka huku na huku mpaka nafsi ikahama. Wallahi ndugu zangu, alichukuliwa mama ule, kaandaliwa swala ya jeneza, kasimama mwenyewe Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallama kuiongoza swala ya jeneza. Umar ibn al-Khattabi radhiyallahu anhu akamsogelea Rasulullah, atusali alaiha waqad zanat, ya Rasulullah, utamsalia huyu mama hali ya kuwa ni mzinifu, hali ya kuwa amekufa, amefanya dhambi, amefanya kosa la zinaa, aje ya Rasulullah, wewe ndio msalie? Mtume akamgeukia Umar, akatoa kisomo kwa umma mzima, akamwambia Umar, laqad taba tauba, mama huyu laqad taba taubatan, ametubia tauba ambayo lau qusimat baina 70 min ahli almadina, sijasema min ahli Tanga wala sijasema min ahli Bujumbura, min ahli almadina. Ametubia huyu mama toba ambayo laiti ingegawiwa katika baina ya watu 70 katika wakazi wa mji wa Madina Munawwara, ingewatosheleza hii tauba. Ndugu zangu Waislamu, ona kwenye mama alikimbilia, pamoja na kuwa kuna uzito, anajua kukimbilia kwa Allah ndio maokokeo. Fafiru ila Allah. Ndugu yangu Muislamu, hauna nafasi ila mata ataswifu ya Abdallah. Utachelewesha tauba mpaka siku gani? Una kila siku ukiubia, inshallah tutatubia, unaweka kwenye mustakbal, unaweka kwenye fitir wakati ujao, kwamba kama kwamba unawaza maisha unayamiliki wewe mwenyewe.
Lakini unaweza ukajikuta ukaendelea hivyo mpaka siku moja umauti ukakutokea hali ya kuwa haukujiandaa. Nabii Muhammadun sallallahu alayhi wasallam anasema man khafa adlaj, mwenye kuwa na hofu adlaj, ay kharaja laylan hatta yabtaida an mantiqati la khatar. Mwenye kuwa na hofu huwa anatoka nyumbani mapema, maana hiyo nafasi iko nafasi ya hatari, anaitoka wakati wa usiku ili mchana ukifika wakati ameanza kuonekana awe tayari yuko mbali na ile hatari. Ndugu zangu Waislamu, iko haja ya sisi kumwelekea Allah tabaraka wa taala. Zama za Nabii Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, nifate vizuri. Rawa al-Mundhiri bisanadin jayyid an Abd ar-Rahman ibn Jubair radiyallahu anhu. Al-Mundhiri katupokelea hadithi ndugu zangu kwa upokezi uliokuwa mzuri, katika riwaya zake amesahihisha Al-Albani rahimahullah kwamba siku moja, sikiliza habari nzito, ata nabiyya sallallahu alayhi wasallama shaykhun kabiru harim, alikuja kwa mtume wa umma mzee kongwe, mzee kwa maana ya uzee, mzee kongwe kabisa. Sakata hajibahu ala ainaihi, nyusi kwa shida ya uzee zimeshafunika macho. Maana kuna wakati mtu anazeeka mpaka kila mwenye akimtazama anasema ni mrozi, huu ni mchawi. Hata akikupa mkono unaanza kusikia mkono, unasikia sikia kitu kinaniwasha hapa. Kwa yani sura inageuka, ndio ulimwengu umeanza kukukataa, bado ungaliki duniani. Mwenye akili unatakiwa ukimbie mapema, la sivyo dunia itakukataa, la sivyo dunia itakukataa. Maana itafikia wakati hata akipita mtu mjini kwa shida ya uzee, akimuita mzee, akimuita binti kwa ile lugha ya kihuni, binti akigeuka na kama ni usiku anakimbia, asubuhi anawaelezea watu, jana nilikutana na shetani, nilikutana na jini nikaniita. Maana anaona huyu mzee yenye yamo ndani yake hayakubaliani, keshageuka. Sasa kaja mzee kongwe mpaka mbele ya Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallama. Nyusi ndugu zangu zimeshafunika macho kwa shida ya uzee. Wa huwa muddaimun ala aswa, akaja yuko muttakiun ala aswa, amesegamia fimbo yake, yani anatembea kwa shida ya uzee, anatembelea kwenye miguu mitatu. Keshazeeka, ameshakuwa mzee kabisa kwa maana ya uzee, mpaka kutembea tena kwa miguu miwili anakuwa na uzito, inambidi ajisaidize kwa bakora pembeni. Akaja ndugu zangu, hatta qama baina yadai nabii sallallahu alaihi wasallam, akaja mpaka akafika akasimama mbele ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, waqala, akasema wama ajmala ma qala, iliyoche mazuri maneno aliyosema mzee huyu. Kafika mbele ya mtume, qala, akasema araaita rajulan amila dhunuba kullaha, ya Rasulullah, unamwona huyu mzee amesimama mbele yako, amila dhunuba kullaha, kila aina ya dhambi yenye iko duniani alifanya. Alladhina asrafu ala anfusihim, kila aina ya dhambi yenye iko duniani unayojua alifanya. Kama ni zinaa alizini mpaka akapitiliza, kama ni wizi, kama ni dhulma, kama ni ushiriki, madhambi kila aina aliyafanya. Amila dhunuba kullaha, anajieleza mbele ya mtume, na hiyo ni iqrar. Tazama nabii wa Allah, tazama nabii wa Allah Yunus alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Sikia dua yake alipomuomba Allah, alipomuomba Allah, mwisho katika maombi yake anamwambia Allah, nakiri kwamba mimi ni katika watu waliodhulumu nafsi zao. Ndugu zangu Waislamu, mzee kasimama mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamwambia Rasulullah, araaita rajulan amila dhunuba kullaha lam yatruk, sikiliza maneno, lam yatruk dajatan wala hajatan illa ataha. Yani ya Rasulullah, huyu mzee ambaye yuko mbele yako Hajaacha dhambi yoyote kubwa wala dogo isipokuwa aliifanya. Kila aina ya dhambi, hajaacha chochote kile ambacho kiligusa katika roho yake, basi alikifanya bila kujali kinamchukiza Allah. Falmuradi ni jambo la kufurahisha nafsi yake, kayafanya madhambi ya aina zote. Lau kusimat, sikiliza lugha mzee anayezungumza, sio lau kusimat, ameshaddid hapa, lau kusimat khati'atuhu ala ahli al-ardi, madhambi yake laiti yangegawiwa ukweli kugawiwa kwa watu wa ardhini, sio wale watu wa Madina, hapana. Laiti dunia nzima madhambi yangu. Yani mzee anaelewa kitu gani alifanya, alivuruga katika hii ardhi, ndugu zangu, aliyafanya madhambi kila aina. Sasa anasema madhambi yangu mimi hata yakigawiwa katika watu wa ardhi nzima, la aubaqatuhum, sina shaka yatawaangamiza watu wote. Wakigawiwa katika dhambi zangu wataangamia. Alahu min tauba, istifhamu hiyo. Sasa ya Rasulullah, kilichonitoa nyumbani, nimekuja mguu mosi mguu pili mpaka mbele yako, hali yangu umesikia ndio hiyo. Nikimuomba Allah msamaha, Allah kweli atanisamehe? Huyo mtu kafanya hayo, anayo fursa ya kupata msamaha wa Allah. Kwa macho ya kibinadamu, ndugu zangu Waislamu, tunaweza tukasema alisha expire huyu, hawezi kwenda tena kwenye baa eti atafunga mkaba aingie, maana akizunguka mara mbili mara tatu ataanguka huyu, na hata akiingia kwenye baa watu watamkimbia. Hii ni kituko, umri wake ukubaliani, keshazeeka. Yani unaweza ukasema kwamba huyu hata akiomba msamaha hatakubaliwa. Ndo wasiwasi wa mzee. Sasa anakuja kujieleza mbele ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtu kama vile huyo, alahu min tauba ya Rasulullah, akiomba msamaha atasamehewa, Allah atampa msamaha. Anajieleza mbele ya nabii. Faqala alayhi salatu wassalam, mtume akamuuliza ulizo, hal aslamta, je, ushaslimu wewe ni Muislamu? Qala ashhadu an la ilaha illa Allah, nashahidilia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake. Kadhalika nashahidilia kwamba wewe ni mjumbe wa Allah. Na tunajua Uislamu unafuta madhambi ya mtu aliyofanya kabla. Nabii sallallahu alaihi wasallam akampa maneno mazuri na njia fupi tu, akamwambia tafalu alkhairat wa tatruku sayiat, nenda mzee kayafanye mazuri uyaache mabaya, itakuwaje? Fayajaluhunna Allahu laka kullahunna khairat. Huyu ndio Allah. Kwa nini usimkimbilie ndugu yangu Muislamu? Mzee anaambiwa na Mtume, nenda kayafanye mazuri uyaache mabaya. Allah tabaraka wa taala atageuza yale mabaya yote uliyokuwa ukiyafanya, Allah atayageuza kuwa ni mazuri, sio kuyafuta tu, hapana. Mzee akashtuka, akaweka gia ya juu, akamuuliza tena Mtume, maana hajana, labda Mtume hajaelewa, hanijui mimi, hajui niliyoyafanya. Qala wa ghadarati wa fajarati ya Rasulullah, ya Rasulullah, unasema Allah atanisamehe mimi na namna nilivyovunja ahadi na namna nilivyomkosea Allah na ufidhuli wangu wa hali ya juu na maasi yangu ya kupita kipimo, Allah kweli atanisamehe? Qala naam, Mtume akasema ndiyo. Wa ghadaratuka wa fajaratuka, Allah hajali maovu yako yote, maasi yako, ufidhuli wako, maadama umemkimbilia Allah yuko tayari kukupa msamaha wake. Mzee watukufu wa Islamu, mzee ndugu zangu wa Islamu, pale pale kwa furaha, faqala Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Furaha imemzidi mzee, anamtukuza Allah, anamkabir Allah. Mpokezi wa hadithi anatuambia falam yazal yuraddid, hakuacha kukariri lineno, kulirudia rudia, Allahu akbar, Allahu akbar, hatta tawara anil anzar, mpaka alivyopotea. Maana mzee aliegamia fimbo yake, thumma dama ala asa, alisegamia fimbo yake, akaanza mwendo, akageuza behewa, akarudi nyumbani, anakwenda anamkabiri Allah, mpaka waliokuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam wanaisikia sauti kwa mbali. Bado mzee anaendelea anasema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Watukufu wa Islam, katika kumalizia darasa langu, mshairi anasema ta'fu almuluku ani tanzili bisahihim fakaifa nuzulu bisahati rrahmani ya man idha waqafa almusii'u bibabihi satara alqabiha wajada bilihsani, satara alqabiha wajada bilihsani fa ana almusii'u wa qad ahtuka sayyidi ta'fu wa tasfahu lilabidi ljani. Shairi anasema, ndugu zangu Waislamu, wafalme wanapofurahi huwakaribisha watu katika viwanja vyao, huwakaribisha watu katika mabaraza yao kwa kuwa wamefurahi. Fakaifa nuzulu bisahati rahmani, vipi unaonaje na wewe Muislamu, ingia katika viwanja vya Allah, rejea kwa Allah, kimbilia kwa Allah. Ya man, ewe wewe ambaye idha waqafa almusii'u bibabihi, Allah ambaye muovu akisimama mlangoni kwake unabisha hodi, umekimbilia kwake, usitoki Muislamu, baki hapo hapo. Satara alqabiha wajada bil ihsani, Allah ustiri maasi yote, ustiri mabaya yako uliyoyafanya, na anakufanyia wema usiokuwa kawaida. Muahidi na wewe Allah kwamba sintorudi, kwa kuwa yeye anasamehe madhambi ya waja wanayoyafanya. Ndugu zangu Waislamu, ni hizo aina mbili nimependa tumalizie za kukimbia. Kuna wale ambao firarun ila Allah, wanapokimbia wanamkimbilia Allah, na kuna firarun min Allah, wanapokimbia wanamkimbia Allah. Ni hayo ambayo nimependa nijikumbushe na nikukumbushe na wewe. Sina la ziada na dakika zangu zimekwenda sawa sawa kabisa. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wa sallallahu ala nabi Muhammad. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakallahu khaira Sheikhana Abdul-Jabbar Niyonkuru kutoka.